Fanya kushika kwa kasi kwa biashara yenu ya matarumbeta?
Kwa sababu hii ni sanaa na huu ni muziki, kwamba lazima ishike chati kwa sababu kikubwa ni yani kwenye tasnia ni nidhamu la kwanza, ila nashangaa watu kibao na tafsiri vibaya kwenye tarumbeta, wala sijui kuvua nguo hakuna kitu kama nani, lakini hii ni tasnia, ushanielewa? Kama ni tasnia, uwezi ukachukua kwenye shughuli yako ukachukua labda muziki mkubwa ukaweka kwenye nani, watu watakuona nani, lakini unachukua tarumbeta, vitu vinavyopatikana kwenye muziki au vitu vinavyopatikana kwenye jamii, basi vipo.
Watu wanasema hivyo si kwa sababu ya namna wale akina dada wenyewe wanafanya, kwa sababu sijawahi kuona, hata wewe hujawahi kuona dada wa tarumbeta akacheza akiwa amevaa suruali, lazima avae kijola, pengine akina nguo ya ndani.
Yaani hiyo ndio ni asili. Sasa kama unavyoenda Tanga au unavyoenda Unguja lazima uvae msuli kucheza nani. Hiyo ni asili ya tarumbeta. Sizungumzii kwamba nani, yani hiyo ni asili ya tarumbeta. Huwezi ukacheza tarumbeta ukavaa suruali hata siku moja. Kwanza unaweza ukarudi nyumbani ukapata mwasho, ukapata vinani kwenye suruali max joto, na ukicheza si unatoka jasho. Lazima uvae kijola, kijola ambacho kidogo hata kama ukitoka jasho, ukikaa pembeni dakika 2 unakauka. Ndio asili ya tarumbeta.
Kwenye tasnia yenu tayari mshaanza kuliona pengo la Kiroboto Junior?
Nilipo kubwa sana, na unapozungumzia Kiroboto Junior, huyo ni baba yetu. Yaani ukizungumzia kwenye tarumbeta, huyo ni baba. Yaani kiuhalisia kwenye tarumbeta huyo ni baba, ni mlezi. Pengo nilipo na itaendelea kuwepo, ila ingawa sisi ndio tunakuja. Kikubwa tuomba Mungu wa wasanii waliokuwepo juu yetu watupokee, watupokee na watupe support, basi lile pengo hata kama yenyewe yupo lakini tutamweza, lakini lile pengo litafitika, lakini lile pengo nilipo na msiba kwa tumetoa mkubwa, yaani pengo lipo na litaendelea kuwepo.
Tarumbeta ili likamilike kama tarumbeta inatakiwa liwe nini na nini? Maana kuna wengine wana ngoma nyingi, tarumbeta lenyewe hawana. Kuna wengine wana tarumbeta hawana ngoma, wengine wana vinanda. Tarumbeta ili liwe tarumbeta inatakiwa iwe na nini?
Ndio tunarudi pale pale, tunarudi kwenye swali lako la kwanza ulioniuliza kwamba tarumbeta ni vikundi viko vingi sasa hivi na vijana wengi sasa hivi wamejiajiri, hadi wa bodaboda, mtu anaacha bodaboda sasa hivi anaingia kwenye tasnia yetu. Kwa mtu ili tarumbeta analichukulia ni simple kwamba mimi nikianzisha na ngoma mbili basi kumbe anatuharibia sisi ndani yetu. Lakini mtu ambaye anajua tarumbeta anasikia mziki kwamba huu mziki mzuri, huu mziki mbaya, kwa mtu anafuata kitu ambacho anachokipenda yeye. Ila kinachoharibia sisi ni vijana wenzetu. Mtu wa leo mtu anaanzisha bendi yake ana ngoma mbili, kumbe pale zile ngoma mbili anatuharibia na sisi wenyewe. Unaona? Na mtu mwingine wewe kwa mfano unaweza wewe ukaona kazi mwenzio akataja bei aliyojua na wewe ukataja bei yake, lakini mimi kutokana sisi tunakaa kwenye msimamo wetu na kutokana na tarumbeta mtu ni muziki ambaye mtu ambaye anaupenda yeye, kama tukipiga mtu amependa, kikubwa ni riziki. Mwenyezi Mungu ndo atakuandikia riziki wewe. Ila kuna watu wanaharibu hii tasnia yetu. Wanakuja mtu ana ngoma mbili, mtu mwingine anakuja na ngoma kibao, ila ndio, lakini tarumbeta kama ulivyoona blaza, kama ulivyochukua ile ndio tarumbeta. Lakini tukiwepo ukumbini tuna vifaa ambavyo vimeongezeka, lakini hiyo ni share ya ukumbini.
Kwa hiyo na nyinyi mna kinanda pia
Tuna kinanda, tuna ngoma za chini, yani kila kitu sisi tumekamilika.
na mnapiga pia ukumbini.
Sehemu zote hadi msibani.
Labda mtazamaji wa Mmaka TV ambaye hawafahamu kabisa, nyinyi mnaitwa nani?
Sisi tunaitwa Team Vibe. Team.
Mnatokea wapi?
Sisi tunatokea hapa hapa Yombo.
Aha, na mko wangapi?
Sisi kwenye bendi rasmi sisi tuko watu 10.
Tofauti yenu na wapiga matarumbeta wengine ni nini? Ki advantage.
Yaani kwenye advantage sisi tofauti wetu kama unavyotuona usmart wetu na umaridadi wetu kwenye kazi, tukiwepo kwenye kazi tunatambua kwamba hii ni kazi yetu. Lazima tuwe smart na heshima. Unajua kwenye kazi bila heshima huwezi kufanya nini? Ukafanya kazi yote ni heshima na kukithamini. Yaani kwenye kuthamini hii kazi yangu lazima na heshima nayo inakuwa inachangia. Sio tena bosi au mteja hivi na hivi, matusi hivi na hivi, ile sio kauli nzuri na ile sio nani, au mteja hivi na hivi kakukaripia, hata kama kakuchukulia bosi wako kalewa hivi na hivi, unaweza kumwambia ile sio heshima na ile sio nani. Sisi tunajivunia sisi ni nidhamu. Yaani sisi kama utafuta tuko chini, yani tuko sisi ni nidhamu. Kama unavyoona vijana wadogo, sisi kikubwa mno sisi ni nidhamu.
Kabla hatujaendelea mbele zaidi, mtu akitaka kuwapata inabidi awasiliane na nyinyi kupitia nini?
Mkurugenzi, kama unavyoniona mimi kupitia namba zangu nizitaja hapa. Namba zangu zinapatikanika 07 16 95 50 04.
Zirudie.
07 16 95 50 04.
Lakini wapiga matarumbeta mnatuhumiwa sana kutuchukulia wake zetu mnapokuwa kazini. Mnafikiri inatokana na nini?
Hamna, ujue ndio maana tunarudi tena pale pale, ni nidhamu na ni heshima ya kazi. Yaani nidhamu ni heshima ya kazi. Mimi bro usione hivi, lakini mwenyewe na mtu ndani, unanielewa? Lakini ni nidhamu na heshima. Nikienda sehemu najua kitu ninachokifanya, kwamba hapa mimi nimefuata kitu gani nifanye.
Fanya kazi yangu na lipo langu naondoka. Lakini sisi vijana wengi, kwa maana wengi sana, ndio maana tunarudi tena pale pale nyuma. Vijana wengi sana bodaboda watu wanatuharibia kazi kwa kupitia vile, kwa wanatuharibia taasisi yenyewe.
Lakini kwa namna ya muziki wenu mnavyouzimua vile, hasa ile ngoma kubwa na namna kina dada wengi wanavyocheza kwa namna ya kukatika, huoni kwamba mnachangia vishawishi?
Hiyo ipo, vishawishi vipo blaza, au vishawishi vipo na hiyo ipo, lakini ile ni tuseme ni akili labda ya mtu, lakini watu wanazidi kutafsiri vibaya. Tuseme kama mara kwanza watu walikuwa wanatafsiri sana muziki wa taarabu. Kama una kumbukumbu blaza, muziki wa taarabu watu walikuwa wanautafsiri vibaya kwamba Mzee Yusufu Mapinduzi watu walikuwa wanamlalamikia kwamba wake za watu wanafanyaje, wanachanisha hivi na hivi, lakini sio kweli. Yale ni maneno. Yaani maneno kutokana na ile tarumbeta, jinsi walisia wale wachezaji wetu wanavyocheza kwa tu jinsi wanavyotafsiri tofauti, sio kweli. Tunarudi tu pale pale, sisi tunapokuja kwenye kazi kubwa ni nidhamu, ni heshima, kwamba tunajitambua kwamba tulichokifuata hapa ni kitu gani, basi sisi ndio hicho ndio tunachotaka. Hadi sasa hivi unatuona vijana kama ulivyotuona ndio hivi hivi. Vijana sasa hivi tupo kwenye nani, hadi sasa hivi tunavyoona, yaani bendi yetu ndio hivi hivi kama unavyotuona, ni vijana kama hivi hivi, hakuna mtoto kuna nini na usikii kama wewe katika na mke wangu na mimi sasa hivi, kwa sababu tunajitambua. Wengi sana jitambua.
Unapokuwa sasa kazini, changamoto gani zinakunyima sana amani?
Changamoto zipo. Ndio tunarudi tena pale pale, changamoto zipo na tena zipo sana, kama tunavyojulikana watu wanavyotafsiri muziki. Unaona bwana, sometimes unaenda sehemu, changamoto unaenda kupiga, kwa mfano hivi unapiga tarumbeta, labda umemaliza kazi maskini kalewa, alafu una tuksi la watu hivi, kiongozi ukiwepo kama mbele, wewe unatakiwa uambie nini watuongoze,
Yani kalewa hana hela.
sio kama ana hela, ila ndo ashalewa.
Ukiutazama muziki wa matarumbeta huu wa sasa umekuja na changamoto, umekuja na mapinduzi yetu, na ndani ya miaka 3, 5 hadi 10 ijayo utakuwa ni muziki wa namna gani?
Ni muziki utakuwa ni mkubwa sana, yaani unakuwa mkubwa sana tena muziki utakuwa mzuri sana, yaani ni mkubwa tena ni mzuri sana, kwa sababu kikubwa ni malengo. Malengo na ni heshima. Kama ni kitu umejiwekea malengo na heshima na nidhamu, huwezi ukafika ambapo unapotaka. Ndio tunarudi tena pale pale kama kila mwanamke unapoenda kwenye shughuli unamng'ang'ania au unapita naye unakuwa haufikii malengo, unafanyaje? Unapata. Lakini kama kutumia malengo kwamba sehemu fulani nifikie sehemu fulani, unafika vizuri tu, kwa sababu ushajiwekea malengo kwamba mimi sehemu fulani nataka nipige hapa, nifikie sehemu fulani, napiga sehemu fulani. Yaani ndio kikubwa tu, tunaomba waliokuwa wetu juu watupokee.
Lakini tofauti na miziki mingine yote kama bongo flava, mnanda, taarabu, dansi na kadhalika na kadhalika, nyinyi hamrekodi nyimbo zenu, tatizo liko wapi?
Ndio tunarudi tena pale pale kwamba muziki huu kama mara kwanza matarumbeta ulikopo kama singeli. Ulipokuwa singeli unapochukuliwa, yaani jinsi unapochukuliwa bwana, kama muziki wa zamani ni nanda, muziki ni wa huyu, ni muziki wa kitu fulani, lakini sasa hivi singeli uko wapi? Umepanda juu. Lakini na sisi kwamba sisi sasa ndio tunataka watu wa juu watubebe, kwa sababu wakishatupokea kwamba muziki wao unafaa kurekodiwa, nini inakuwa ni jambo la kawaida. Mbona mkinda mtu sasa hivi mkinda vanga watu wanarekodi zao yani, lakini kutokana ndio kujitambua, ndio kwa sasa sisi tunataka tufike huko tunapotaka kurekodi, ndio tunataka tufike, ila tunafika vipi sasa? Lazima tupambane na wasanii walio juu, wanafanyaje? Watupokee.
Una maoni yoyote kuhusiana na kuanzishwa kwa chama cha matarumbeta?
Sawa, na maoni lazima chama kianzishwe, kwa sababu muziki yote lazima chama kiwepo. Hakuna muziki usiokosa chama, na huwezi ukatoka bila kuwa na chama. Naomba kianzishwe, mimi napiga maoni kwa sababu chama kianzishwa ndio unakuwa uzuri sana, tena ndio kwa mwenyewe hilo swali ndio nilikuwa nalipigania chama kianzishwe, kwa sababu chama kianzishwa ndio utaratibu mzima wa matarumbeta unakuwa ni sahihi. Hata kuchukuliwa hivi, kuchukuliwa kama unapochukuliwa na kwa sio kweli. Mimi nilipoanzia kwenye ngoma, mimi kwanza nilikuwa mchezaji tu mkubwa tu, nimecheza sana mpira, ila kulikuwa kuna mjomba wangu alikuwa anapiga piga sana ngoma. Baada ya kuna nini kucheza cheza mpira, nikaona ndio vyema kwa nipige, inapendezekea na kipaji ninacho, kwa nikaenda kupiga ngoma. Nilipita kwa Kiroboto, kuna mwaka hivi tu Kiroboto, kabla hata Kiroboto hajaitwa Kiroboto, sisi ndio tulianza na Kiroboto. Mapindi hayo alikuwa haitwi Kiroboto, alikuwa aitwa Karibu Agopi Mkojo. Mimi nimepiga hapa kwa Kiroboto. Baada ya kupiga piga tokana tena sehemu moja tena, unajua maisha lazima ufocus. Baada ya kutoka kwa Kiroboto nikaona ngoja nitoke kwa Kiroboto. Baada ya kutoka kwa Kiroboto nikaenda kuna bendi fulani hivi inaitwa Usompenda Kaja, nimepiga tuseme kama yaani nimeenda nao kama tuseme kama mwaka hivi na nusu. Baada hapo nikaona huko madani kwa nianzishe cha kwangu. Uzuri wake ni Mwenyezi Mungu kanijalia, nikampata kijana mwenzangu, ndugu yangu ambaye ndo anapiga ngoma kubwa.
Kaambia bwana tunaweza na tunaweza kufika huko kote. Hadi leo niko naye na napambana naye, na kama unavyotuona blaza jinsi tunavyopiga vile. Ila kikubwa tu nachokiomba mimi, kama wanatusikia wanatunanio watupokee na watunanio, yaani tunataka tufike mbali, tena tufike kweli kweli mbali. Muziki au tasnia yetu ya tarumbeta ni kazi kama unavyoona, bongo flava, taarabu, dansi. Kwa hiyo tunakuombeni jamani, mtupokee, yaani mtupokee tena, mtupokee, tunakuombeni mtusapoti. Na kuhusu kuna watu wanatudharau sana, yaani wanatudharau, basi tunaomba msitudharau kwa sababu huu ni hii tasnia kama tasnia nyingine, hizi ni kazi kama kazi nyingine. Kwa jamani, tunaombeni msitudharau, tunawapenda na sisi tunawapenda, tunaomba tu kikubwa tu tushikamane, tufike tunapohitaji. Mke wangu mimi tu na niko kazini na mwenyewe anaelewa kama mimi niko kazini na anichukulii kama, kwa sababu mwenyewe anajua kama mimi nampenda na tunapendana, na mimi anajua kama niko kazini. Kwa hiyo hata kama nikirudi nyumbani kwa masuala ya kazi kama kazi, mwenyewe anajua. Hata kama nikipigwa simu saa 9 za usiku, mazingira ya kazi lazima niamshe na maisha mengine, na naye anaelewa kama hii kazi kama kazi nyingine.